Sasa tuvuke mipaka na kuelekea China ambapo urithi tajiri wa utamaduni umechochea sekta ya utalii mjini Xi'an ulioko kaskazini magharibi mwa China. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mji wa Xi'an ulioko kaskazini magharibi mwa China unajivunia urithi wa kitamaduni na kiikolojia. Umeshuhudia ongezeko la matumizi ya utalii katika nusu ya kwanza ya mwaka huu. Mji huo una historia ya zaidi ya miaka 3,100 na uliwahi kuwa mji mkuu wa enzi 13 za utawala katika historia ya China, ikiwa ni pamoja na enzi ya Tang, wakati mji huo ulijulikana kama Chang'an. Pia ni maskani ya sanamu za askari na farasi walioundwa katika enzi ya Qin. Mtaa wa kihistoria wa kutembea kwa miguu katika mji wa Xi'an, The Great Town All Day, umeonekana kuimarika katika soko lake la usiku tangu mwanzoni mwa mwaka huu, pamoja na mitaa yake ya miji mikuu na usanifu wa kihistoria. Mtaa huo umepokea wageni 200,000 kila siku tangu wakati wa sikukuu ya Spring mapema mwaka huu, na idadi hiyo ikifikia zaidi ya 400,000 wakati wa kilele. Wizara ya Utamaduni na Utalii ya China imetambua mtaa huo kama kivutio cha kupigiwa mfano kwa utalii wa kitamaduni unaojumuisha majengo na sanamu za mtindo wa enzi ya Tang, pagoda maarufu ya Giant Wild Goose na maonyesho ya mwanga ya kuvutia. Mazingira ya kusisimua yanaimarishwa zaidi na maonyesho mbalimbali, ikiwa ni pamoja na bilauri, wanasarakasi na wacheza ngoma wanaocheza michezo ya kawaida ya enzi ya Tang na kuwasiliana na watalii kando ya barabara ya kilomita 2.2. Umashuhuri unaoibuka wa mavazi ya kitamaduni ya Hanfu, huku watalii wengi zaidi wakivalia mavazi ya kitamaduni ili kutembelea mitaa ya kihistoria ya Xi'an, umeongeza zaidi hisia ya kuzama katika historia. Sasa kuna takriban maduka 1,000 ya Hanfu jijini, huku baadhi yakitoa huduma za ziada kama vile vipodozi na upigaji picha kwa watalii. Hata hoteli fulani zimetumia matoleo sawa ili kuvutia watalii. Msururu wa viwanda unaohusiana na mavazi ya Hanfu unaibuka, ukijumuisha shughuli mbalimbali kama vile utengenezaji wa vitambaa, muundo wa nguo na utengenezaji wa nguo. Kando na maeneo ya watalii kama vile askari wa sanamu na farasi, ukuta wa mji wa Xi'an, pagoda kubwa ya Goose na jumba la The Great Town All Day, baadhi ya vivutio vipya vimezinduliwa ili kuongeza uzoefu wa utalii kwa watu katika mji huo. Kwa mfano, jumba la makumbusho la makaburi ya Mfalme Qin Shi Huang lilianzisha programu maalum kwa wanafunzi kujifunza jinsi sanamu za askari na farasi zinavyorekebishwa baada ya kuchimbwa. Watalii wanaweza pia kujifunza jinsi ya kuandika kwa xiaozhuan au hati ndogo ya muhuri, muundo sanifu wa uandishi wa Kichina ulioundwa baada ya Mfalme Qin Shi Huang kuunganisha himaya sita za wakati huo, au uzoefu wa nguo za mtindo wa Qin na vivutio vingine vya kitamaduni huko Xi'an. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng.